Shule inayoongoza kwa kukuza na kuthamini utalii wa ndani nchini kwa kuwawezesha wanafunzi kutembelea maeneo mbalimbali ya utalii. Hapa naizungumzia St. Mary's International Schools Mbeya Campus. Kama ilivyo desturi yao, leo tena imewapeleka watoto wa darasa la tatu kwenda Ifisi Zoo iliyopo jijini Mbeya. Lengo ni kujifunza kwa vitendo kama anavyoeleza Mr. Patrick, mkuu wa shule ya sekondari St. Mary's Mbeya.
Mimi naitwa Mr. Patrick, mkuu wa shule sekondari, tukiwa na mama yetu afisa tawala Ngonyani akiwa ndio mkuu wa kampasi hii. Kwa ujumla sisi kama taasisi tuna tamaduni za kupeleka watoto ndani ya mkoa na nje ya mkoa kwa ajili ya masomo ya vitendo. Wanatoka hapa, tuna magari yetu sisi wenyewe, tunawapikia vyakula, wanabeba matilio ya kujisomea, alafu wakienda kule wanafananisha yale tunayoyafundisha na yale wanayoyaona. Ndio maana kwa mfano siku ya leo tarehe 13 Jumamosi, kama unavyoona watoto pamoja na hizo basi pamoja na walimu watakaowasimamia na walimu wa masomo wana safari sasa ya kutoka hapa kwenda huko kwenye tour ambako watafanya masomo yao ya kujifunza kwa vitendo, ili sasa elimu yao isiwe tu ya kwenye makaratasi, iwe elimu inayowapa maarifa yanayoonekana kabisa. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya kazi zetu hapa St. Mary's.
Mimi naitwa Tumaini Joshua Mwasagenda, niko katika kitengo cha usalama katika eneo la shule ya St. Mary's, katika kutengeneza mazingira kwamba watoto wanaenda wangapi pamoja na walimu, ili kujua idadi nzima ya jopo lote linaloondoka kwenda katika hayo maonyesho ya Ifisi. Hali ya usalama ni nzuri kabisa, wanafunzi wako vizuri kabisa, wamejiandaa kwa kila kitu, kwa upande wa chakula, upande wa usafiri, gari zote zimekaguliwa na kila kitu, walimu wote wako timamu. Yaani hali kwa kweli ni nzuri kabisa kabisa, inapendeza zaidi.
Ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, kwa jina naitwa Dubelo, ni mwalimu wa St. Mary's Mbeya. Niko hapa kama mwalimu lakini pia ni kama study tour coordinator. Leo ni Jumamosi, siku nzuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hii siku na kwa kufikisha hii siku ya leo. Tuna darasa la tatu wanaenda Ifisi kwa ajili ya masomo, kwenda kusoma kule kuangalia wanyama na mambo mengine. Kwa kweli shule kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu sio shule zote za Mbeya ambazo zinakuwa na nafasi ya kuwachukua wanafunzi kuwapeleka sehemu za utalii. Kwa hiyo hii shule ni shule ya kipekee. Tunamshukuru sana afisa tawala wa hii shule Madam Ngonyani kwa kuandaa ziara kama hizi za wanafunzi. Kwa kweli wanapoenda huko wanajifunza mambo mengi sana. Wanapoenda kule wanaenda kuangalia sasa halisia. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Siku nyingine labda wachukue darasa lingine tena waende sehemu nyingine tena wakajifunze. Nashukuru sana. Keep on watching LOLEZA TV.
Na baada ya kuwasili Ifisi, mkuu wa msafara Mr. Kapinga anatuongoza.
Okay, my name is Mr. Daniel Kapinga. I'm the deputy head teacher of St. Mary's International School. Yeah, since morning we have been traveling from St. Mary's towards Ifisi. So we have reached here at Ifisi safely, and we are just waiting for the procedure to enter inside so that we can go and see interesting things.
Saraya. Asur. Abigail. Mariam. Lena. My name is Sarah. My name is Sarah.
Ted Aso. Mvua. Lucy. Sekia. Samia. Sharon. Glory. Belinda. Kotrida. Aisha. Catherine. Oliver. Flora. Jerry. Henry. Ian. Jasmine. Jackson. Jas. Grace. Harina. Gabriela. Fatma. Grace. Ibrahim. Pili. Ariana. Catherine David.
Wanafunzi walitembelea wanyama aina mbalimbali na kupata burudani mbalimbali, ikiwemo kubwa zaidi ni kupiga picha na nyoka.
Yeah, nadhani tumeshafika kwenye eneo. Kama mnavyoona wanafunzi wana enjoy sana, wanabembea wengine, wameshaangalia wanyama. Na mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu leo ni siku yangu ya kwanza kuja kwenye eneo hili. Kwa hiyo nimeona kuna tofauti kubwa sana na maeneo mengine tulioenda. Unajua tena wanyama ni mali asili, si ndio? Kwa hivyo tunavyoona vitu vya asili kama hivyo, kwa hiyo wanafunzi wanafurahi sana sana. Lakini hiyo ni kwa sababu tu St. Mary's tuna tabia hiyo. Tuna tabia ya kuwafurahisha watoto wetu. Na sio tu kwa sababu ya system kwamba kila darasa inabidi liende kwa trip. Hapana, lakini hata wale ambao wanafanya vizuri kimasomo Tuna tabia ya kuwachukua na kuwapeleka kwenye vivutio mbalimbali. Kwa mfano tutawapeleka wanafunzi wote ambao watapata A kwenye hesabu, tutawapeleka Ngonga Beach, unaona, wataenda kuogelea kule, na wengine tutawapeleka Mikumi National Park kwa ajili ya kuona wanyama. Kwa hivi St. Mary's ni sehemu nzuri sana hasa kwa elimu ya watoto wetu. Kwa hiyo tunawasihi wazazi wengi wanaotusikiliza au wanaofuatilia LOLEZA TV wawalete watoto wao St. Mary's wajionee wenyewe. Tupo vizuri kitaaluma, tupo vizuri kwa study tours kama hizi na mambo mengine mazuri. Na St. Mary's ni sehemu ambayo tunakuza vipaji. Kuna watoto wengi wanafanya mambo ya sanaa sana pale. Kwa hivi wazazi, msite kuwaleta watoto wenu St. Mary's ili wajifunze vitu mbalimbali. Asante.
Je, walimu waliosindikiza wanafunzi wao wanaizungumziaje safari hii?
Okay, thank you for giving me this opportunity. First of all, my name is Madam Rehema. I'm a teacher of St. Mary's in Mbeya. I would like to talk something on this trip. We come here zoo of Ifisi. Really, we have enjoyed it because we see different animals like ostrich, snake, bush baby, and blue monkey. Of course, it is a good environment. We really enjoy and we appreciate this environment. So I would like to welcome other parents to come to our school of St. Mary's in Mbeya. Of course, they will get education, which it can give them development. As you can see here, we come only grade 3 pupils and teachers. Almost they are 364. That is grade 3 only. Of course, even the parents, they like our school. So I would like even other parents who have the children to join us at our school of St. Mary's there. I cannot forget to thank Madam Gonyani, I mean administrator of our school.
Kwa majina naitwa Mr. Ndunguru, ni mwalimu wa St. Mary's, nafundisha masomo ya hisabati. Leo tulikuwa na ziara ya kuja hapa Ifisi. Ni ziara ya kimasomo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa kweli wanafunzi wetu kwa kweli wamehamasika na wamefurahi sana juu ya ziara hii, kwa sababu kutokana na hii ziara wanafunzi wameweza kujifunza mambo mengi sana. Wameweza kuongeza kiwango kikubwa sana cha elimu, kwa sababu mara nyingi shuleni saa nyingine masomo yanaendeshwa kwa vitendo na kwa nadharia, lakini kupitia ziara hii wanafunzi wameweza kujifunza kwa vitendo zaidi, maana kila kitu wamekiona, wameshuhudia wao wenyewe. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Lakini pamoja na hilo, tunaushukuru uongozi wa shule kwa kuweza kutukampani juu ya hiyo ziara yetu, na tunazidi kuomba iwe endelevu siku lingine na kwa madarasa mengine ili waweze kujifunza zaidi. Nashukuru.
My name is Madam Edina Ngonyani, a class teacher of grade 3 Pink. We are here at Ifisi Zoo with the grade 3s. We are here for enjoyment, and this is just a study tour. So we are just looking a lot of wild animals and the domestic animals. We are happy because we enjoyed, we ate food, and now we are just playing, waiting for the time when we are supposed to arrive there at school. Only that, but we thank Madam Ngonyani, Mr. Kapinga, and the academic dean for this trip.
My name is Mr. Dixon. I'm a teacher there at St. Mary's. We've enjoyed with the trip with our pupils. We've enjoyed, but much thanks to Madam Ngonyani for supporting us. Of course, we really enjoyed. Eh? As you can see, pupils here, there, playing with those things there, they are happy. So maybe once we get another chance, we'll be much grateful.
Kwa majina naitwa Mwalimu Abel Ndunguru, ni mwalimu wa St. Mary's. Leo tumekuja hapa kutembelea Ifisi Zoo. Kiukweli kwa ujumla, mimi binafsi nilipofika hapa eneo hili nimefurahi sana.
Mimi binafsi pia na hata wanafunzi wamefurahi sana kufika katika hili eneo, na napenda pia kushukuru kwa afisa tawala ambaye ni Madam Ngonyani kwa kutoa hii fursa kwa hao wanafunzi kuja katika hili eneo ambalo la Ifisi, kwa sababu kuja kwao hapa wanajifunza vitu vingi sana kwa vitendo. Kama leo wamekuja hapa Ifisi, wametembelea, wameona wanyama mbalimbali ambao wakiwa pre-unit na grade 1 wanakuwa wanavisoma hivyo vitu kwa nadharia. Sasa unakuta wanapokuwa wanakuja haya maeneo, wanakuwa wanaona wao kwa picha, wanakuwa wanaona kila kitu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuhusianisha kile ambacho wamekisoma darasani na kuja kukiona katika mazingira halisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinawapa wanafunzi fursa ya kusoma zaidi kwa vitendo, kuelewa zaidi, na pia wamekuja hapa wamecheza, wameshiriki michezo mbalimbali. Kwa hivyo nachofurahi ni kwamba St. Mary's inajenga tu wanafunzi katika suala nzima la kitaaluma, lakini hata pia katika malezi, wanafunzi wanakuwa na malezi mazuri. Kwa mfano hapa pia manake wanajengewa afya nzuri. Kuja kwao hapa, licha tu kwamba wamefahamu wanyama mbalimbali, wamejifunza vitu vingi, lakini pia wameshiriki michezo mbalimbali. Na mimi kama mwalimu nimeshiriki michezo na wao wanafunzi kwa furaha sana. Kwa hiyo wanafunzi unakuta wanafurahi, wanajisikia amani, wanacheza, wanaruka, wanakuwa wanajenga afya yao, wanafanya nini. Kwa hivyo kikweli nashindwa kusema, yaani nimefurahi sana kuja hapa hii sehemu, na wanafunzi wamefurahi sana, na kila mwanafunzi ukimuuliza hapa yoyote yule.
Hello, good morning, everybody.
Yeah.
Good morning, everybody.
Good afternoon.
This morning, it is 12, it is 11 now.
No afternoon. Yes. No. Yes, good morning.
Yes. How is it?
Fine.
How the environment?
Fine.
Okay. My name is Mr. Kipindura, a class teacher for grade 3 at St. Mary's International Schools, Mbeya campus. That school is found at Kadege. The bus stand there, Kadege. This time we have come at Ifisi here, just a study tour with the grade 3 pupils. They have come to learn about different things, especially the animals those are found at these places.
Animals.
And they have seen animals like ostrich there. Okay, let me start with this one. What's your name?
My name is Doris Mlogo.
Doris Mrogo. How do you feel being at this place?
Good.
It's good. What have you observed in this place?
Ostrich.
Ostrich, another one.
Some snake. Ostrich and blue monkey.
Ostrich, another one. Blue monkey, snake, crocodile, Samia, snake.
Teacher. Hyena. Snake. Teacher. Crocodile. Sand snake.
Okay, I want to ask you one question. Among those animals that you have mentioned, there are some animals which are very dangerous and some animals are very friendly. Example, friendly animals. Friendly animals that you can play with them, they cannot cause harm to you, they cannot cause danger to you. Example, yes?
Ostrich. Like bush baby.
Bush baby, they are very friendly to you, yes.
Teacher. Blue monkey.
Blue monkey, yes.
Teacher, me I like black white sand snake.
Sand snake, yes.
Maybe that one.
Okay, now mention examples of animals which are very dangerous.
Teacher.
Yes, hyena, yes.
Hyena. Crocodile.
Crocodile, yes.
I like the snakes.
Like
Like sand snake.
sand snake. Have you seen it?
Yes, bravo.
Sure.
Mr. Pindula, bravo.
How does it look like?
It's so nice.
Nice. Okay.
Sand snake, that one.
Hello, boy. What's your name?
Yeah. Hey, teacher, I'm going to take one picture of the sun.
Your name is Bravo. Which class are you? Who is your class teacher? Mr. Kipindura. Oh, how do you see this environment?
It's very nice.
Very nice.
Yes.
Sure.
Yes.
What have you observed in this environment?
I've learned more about animals.
Animals. Like, can you mention those animals?
Like pythons, hedgehogs, sand snakes, ostrich, parrots, and peacock.
Yes. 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 Okay, among those animals that you have been tried to mention, there are some animals which are very, very dangerous, isn't it? And there are other animals are very friendly to us. You can play with us, isn't it? So can you mention me at least even two examples of dangerous animals that you have seen in this environment?
Okay.
Yes.
A crocodile and a python.
Crocodile, python. And there are those friendly animals that you have seen in this environment?
A parrot and a pelican.
Parrots. Yes.
And a peacock.
Have you seen that one, blue monkey? Yeah? That blue monkey is very friendly. Can we go there, blue monkey? Let us show how the blue monkey are very friendly to us. Okay. This one, blue monkey.
Yo, make a space here.
Have you seen this one? It's very friendly to us. It cannot cause any danger for you. Have you seen them?
So if you want to add some animals to what you have seen, they are very, have you seen? It's very friendly. Have you seen? Eh? They are very friendly. Okay, thank you. Another one. Your name is?
Father Bodo.
Dafroza Bodoro. How old are you?
9.
You are in which school?
St. Mary's.
St. Mary's. Where is it?
Kadege.
Mbeya Kadege, is it? Okay, Dafroza. Have you seen this environment?
Yes.
Have you enjoyed?
Yes. My name is Gabriela Shaw. I am in grade 3. We are from St. Mary's International School. We came here to the zoo to see animals. Thank you.
Carry my bag.
Yeah, the environment. Environment.
Okay. Safari yetu kwa kweli ilikuwa ni nzuri, tumeenjoy vizuri hapa Ifisi Zoo, wanyama wengi wa kutosha, tumeenjoy sana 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 sana. Kwa kweli karibuni St. Mary's hapo Kadege, mlete watoto, tunawakaribisha sana. Asante.
In fact, the trip is very good. It is interesting and the children themselves have enjoyed a lot. And now they are about to go to their buses so that they can go back to our school. They have enjoyed a lot. As you can see, they have not only for the trip, but also they have eaten a lot. So they are saying that the trip is good. And I'm sure they like this place. So what we are supposed to do is just to go back to our school, and we thank our administrator, that's Madam Ngonyani, for granting such the trip. And we pray for our Almighty God that He has to grant us a safe journey back to our school. Thank you very much.
Administrator wa shule ya St. Mary's International Schools Mbeya Campus, Madam Ngonyani, aelezea hasma ya hatua hizi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani, ni mwalimu mkuu wa shule ya St. Mary's na afisa tawala wa shule za St. Mary's Mbeya. Leo tarehe 13 ilikuwa ni siku ya study tour wanafunzi wa darasa la tatu, na tunafanya hivyo kwamba watoto wanapofundishwa darasani utalii wa ndani na wanafundisha mambo ya hifadhi za wanyama, lakini Mbeya kwa ujumla hatuna, yani kitu kinachoitwa national park hatuna. Kwa hiyo kuna mwekezaji ambaye amewekeza pale Ifisi Zoo, ndio sisi tunapata nafasi ya watoto kuwapeleka pale siku za weekend ili kwenda kuona wanyama walioko pale. Kweli wanafurahi, wanaona wanyama mbalimbali, na bahati nzuri ameweka na michezo ya kucheza watoto. Kwa hiyo akishaona wanyama, wengine wanaogopesha nini, lakini baadaye anacheza, anakula, anakunywa, anarudi shuleni. Kwa hiyo ni moja ya tunasema recreation, lakini moja pia ya study tour kwamba anajifunza kitu.